Global Exclusive.
Huyo ndio aliyesababisha haya mengine yote, kukagua EFD machines, lakini yote alikuwa anatafuta namna ya kujilinda na hizo milioni 2 alikuwa anazitaka, ambazo mfanyabiashara huyu aliamua sasa azikabidhi mbele ya jeshi la polisi, na hiyo ndio ilikuwa moto mkali. Kwa hiyo huyo asimame kazi, lakini pia mzigo wake urudishwe. Tunaamini nyaraka hizo mpaka polisi amethibitisha ziko sahihi.
Lakini TRA mkapige hesabu, wewe kamishna wa jenerali, ile biashara yake imekaa kwa miaka 3, mumulipe fidia.
Baada sasa ya kuwa umeitwa kwa waziri, ukaondoka kwenda ofisini kwake, nini kimetokea?
Basi tarehe 2 kama ilivyokuwa maagiza waziri mkuu niende ofisini kwake Magogoni muda wa saa 3. Nilienda, nilifika pale nikapokelewa, nikaonyeshwa sehemu, nikapumzika. Ilipofika saa 5 kamili, basi Mheshimiwa Waziri Mkuu alifungua mkutano ambao ulitukutanisha, alikuwepo waziri mkuu, alikuwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda, ilikuwepo na vyombo vya ulinzi na usalama. Baada ya hapo waziri mkuu ndo akafungua mkutano, akaniomba, akaniambia, Bwana Ramadhani, ninaomba sasa uelezee, utamke yale yote ulikuwa unayazungumza jana kwenye mkutano wa jana na wafanyabiashara, na ueleze sakata zima toka mwanzo wa mzigo wako kukamatwa. Ndio nilipoanza kuelezea issue yangu yote mwanzo mpaka mwisho. Nikamaliza, nikatoa na vielezo nilivyokuwa navyo, nikamkabidhi vya nyaraka za ule mzigo ambao nilikuwa nimeulipia kodi na nyaraka zingine nilizokuwa nazo nilimkabidhi waziri mkuu, ikiwemo na barua hiyo ambayo ina hasara ambayo ya mali yangu iliyokuwa imeibiwa, hiyo milioni 821 na hiyo milioni 165 ilikuwa imeharibiwa. Siku hiyo nilimkabidhi kwa kupitia barua. Kuna barua ambayo nilikuwa nimemwandikia mkurugenzi wa TAKUKURU nikimfahamisha sakata zima lililokuwa limenipata mimi. Baada ya kumaliza kuelezea kwenye mkutano, waziri mkuu huyo akaniomba kwanza nitoke pale kwenye kikao kile, nikapelekwa chumba ambacho nilikuwa nimefikia mwanzoni, nimepumzika. Baadaye wao waliendelea na mjadala wao ambao sijui walijadiliana nini. Baadaye mtu tena afisa akanifuata. Alivyonifuata akaambia unaitwa. Nikarudi tena pale kwenye kikao kilichokuwa tumekaa na waziri mkuu na viongozi wengine. Ndio waziri mkuu alipotoa maelekezo aliyekuwepo siku hiyo, na alikuwepo na huyo meneja na huyo nani meneja wa kikosi cha fasti Njaule S Mdendu, alikuwepo na afisa Aziza. Akatoa maelekezo akamwambia, sasa hivi ni saa 8:30, naomba sitoki ofisini hapa mpaka kufika saa 10 kamili mnipigie simu, mzigo ulishafika dukani kwa Ramadhani. Akatoa maelekezo kwa dereva wake kwamba mpeleke Ramadhani dukani kwake ili akalete zile nyaraka zinazohusiana na mzigo wake ili tumpe mzigo wake. Yule dereva alinileta moja kwa moja mpaka hapa, akanishusha, nikachukua zile nyaraka nikaenda, ndio tukaenda kule kwenye gara. Siku hiyo mzigo ukawa umetoka tarehe 2 mwezi wa 3 2019, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku hiyo sasa, wakati wananikabidhi ule mzigo, jumla zilikuwa katoni 204. Katika hizo katoni 204, katoni 200 zilikuwa za mahandbag, katoni 3 zilikuwa na nywele, katoni moja ilikuwa na CCTV camera ambayo nilikuwa nimenunua kwa ajili ya matumizi yangu hapa dukani kwangu, yani hapa nyumbani kwangu. Lakini sasa mzigo ndio kwenda kukabidhiwa. Nilikabidhiwa katoni 99. Nilikuta katoni 5 ziliibiwa. Basi katika hizo katoni zilikuwa zimeibiwa, katoni 5 zilikuwa mabegi, katoni moja ile ya CCTV camera ambao tayari nilikuta kuna maana kulikuwa na thamani ya milioni tatu, milioni tatu laki nane na elfu kumi na sita. Nilichukua mzigo wangu nikaja hapa nikashusha mzigo wangu, nikashukuru kwa kweli kuokoa mali yangu kwa kupitia kwa waziri mkuu. Lakini sasa kama unavyojua sisi wafanya biashara mizigo yetu tunakwenda kwa fashion na kwa muda. Kwa hiyo mzigo ulikuwa ushapitwa na muda, na baadhi ya mizigo mingine begi zilikuwa zishaharibika, mazipu yake ukiyagusa, ukifungua zipu tu linafanya nini? Linakatika. Na kwenye mzigo huu ndio baadhi ya huu mnaona mpaka leo bado upo, mwingine umerundikana kule mtauona. Kwa hiyo sasa mzigo ambao utegemea uuzwe kwa jumla, yani mtu anakuja sasa hivi anachukua ni pisi moja, pisi mbili. Nilishukuru kwa sababu mali yangu nimefanya nini? Nimeipata. Baada ya hapo sasa mimi niliendelea na shughuli zangu. Basi ilivyofika tarehe 9 mwezi wa 6 ndo rais naye alikutana na wafanyabiashara Tanzania nzima ambao waliomba kila wilaya iwakilishwe na maafisa na wafanyabiashara watano. Ule mkutano ulifanyika Ikulu kwa rais. Nafikiri vyombo vya habari vingi vilikuwepo pale, Watanzania walikuwa wanafuatilia mkutano ule. Umeona? Sasa baada ya wafanyabiashara wakaanza kuwa wanatoa kero zao, walivyomaliza sasa kijafikia kile kipindi cha majibu na maswali kwa taasisi zilizokuwa zinaguswa kwa Wale mawaziri. Ndo aliposimama waziri mkuu, ilipofika kipindi cha kusimama waziri mkuu, waziri mkuu sasa ndo akafikisha kero yangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikawa kutoa mfano, akamwambia katika wafanyabiashara ambao wamekutana na changamoto mojawapo ni Ramadhani Hamisi Ntunzwe.
Yuko mfanyabiashara mmoja toka alikamatwa na mzigo wake mwaka 2016 17, ndio tumeurudisha juzi, kwa sababu tu aliyekamata aliomba rushwa na mfanyabiashara akawa smart, hataki kutoa rushwa, amekubali mzigo ukae huko, lakini hataki kutoa rushwa. Siku ile alipokuja kueleza, nashukuru sana kamishna alipolisikia, nikamwagiza alishughulikie. Aliposhughulikia siku ya pili, amekuja kutoa taarifa kwamba ni kweli yule mfanyabiashara ameonewa.
Rais pale pale naye akachukua maamuzi ya
Basi hao watatu wote, umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
Kamishna wa TAKUKURU kawashike wasondeke ndani, alafu wapelekwe mahakamani. Alafu wakati watakapokuwa mahakamani, kamishna jenerali huo umewasimamisha kazi, mkapige hesabu, wewe kamishna wa jenerali, ile biashara yake imekaa kwa miaka 3, mumulipe fidia.
sasa. Baada ya hapo ilikuwa tarehe 9, ndani ya siku tatu, tarehe 12 mwezi wa 6 2019 majira ya saa 5 asubuhi nilikuwa kituo cha polisi Msimbazi, nilikuwa nimeenda kuongea na OCCID. Niko ofisini kwake, alinipigia simu Bwana Mwinyi, katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara, akaniuliza, Ramadhani uko mkoa wa Dar es Salaam? Nikamwambia niko mkoa wa Dar es Salaam. Akaniambia bwana, ninakuomba sana njoo ofisini kwangu hapa, kuna issue muhimu sana ya kwako. Nikamwambia basi nakuja sasa hivi, maana siko mbali na hapa ofisini kwako, lakini sikumwambia nilikuwa niko wapi. Kwa hiyo nilikatisha ile mazungumzo yangu mimi na OCD, nikamwambia babu ngoja nikamsikilize kwanza katibu wetu, kwa sababu mimi ni mwanachama wa jumuiya ya wafanyabiashara. Sasa basi nenda kuongea naye, utakuja baadaye. Kwa hiyo nilivyofika ofisini kwake nikamkuta, nikamsalimia, ndio aliponifahamisha sasa, kwa tunaona sasa ana kwa ana. Akaniambia Bwana Ramadhani, nimepigiwa simu na wafanyabiashara wakubwa watatu hapa nchini. Walichoniomba, wameniomba nifanye juu na chini nikutafute wewe, halafu nikisha kutafuta tukae tuongee. Wakawaomba kwamba tutafutieni yule mfanyabiashara Ramadhani Hamisi Ntunzwe aliyotoa kero yake kwa pale kwa waziri mkuu, ili tukutanishe naye, mumuombe tukutane naye ili tuweze kufanya majadiliano naye, tuweze kumlipa pesa yake hiyo milioni 986 kwa njia ya siri. Umeelewa? Yani ina maana kwamba katika nitakapoandika barua walikuwa wanataka kwamba yani hii hasara iliyotokea dukani ya mali kuibiwa na mali kuharibiwa, yani na duka kufungwa, nisifanye nini? Nisiombe ili na maana rais asijue, waziri mkuu asifanye nini? Asifahamu. Tena kaniambia kwamba kwa sababu wakati taasisi moja hiyo hiyo lakini imegawanyika vitengo, wakasema wale waliozuia mzigo ni watu wa custom, hawa waliofunga duka na mali kaibiwa ni sasa ile sakata la watu walio la custom ni dogo, hili la mzigo ndio kubwa zaidi. Rais akilijua kuna watu watafukuzwa kazi, wengine watafilisiwa mali zao, na wengine hata kufungwa watafungwa. Na wakati mgogoro 2017 na 2016 17 tayari kuna watu walikuwa mkoa wa Ilala, leo hii wamepandishwa vyeo, sasa wamekuwa ni viongozi wakubwa kulingana na nafasi ambazo wamezipata. Kwa ndio maana wanataka wao wakulipe, ulipe hizo fedha ili kwa njia ya siri. Nikamwambia kweli kweli. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa na ninataka niamini anachoniambia kweli katibu kiko sawa sawa. Mimi nilimwambia bwana, mimi niko tayari kwa sababu shida ni kulipa mali yangu. Akasema kweli, nikamwambia kweli. Alifurahi sana, alifarijika sana, sema nimefarijika sana. Akasema sasa bwana, ngoja niwapigie simu huyu katika wafanya biashara, ngoja niwapigie simu ili niwaambie kwamba nilishakupata, tupange sana muda wa kukutana. Kweli akachukua simu yake akampigia simu mmoja wa wale wafanya biashara, alikuwa sijamjua ni nani. Alivyompigia simu akaweka na round speaker na mimi nikisikiliza, akamwambia bwana, kazi mlionipa nimeshaikamilisha, Ramadhani nimeshampata, na hivi tunavyoongea niko naye hapa, nimemwambia hilo swala, yeye amekubali, hana tatizo lolote lile. Yule mfanyabiashara akajibu kama kweli Ramadhani amekubali, akasema amekubali. Akasema basi kweli Ramadhani ana moyo wa kibinadamu. Hawakutegemea kabisa kwamba Ramadhani kama angekubali kufanya nao mazungumzo kwa matendo ambayo leo mfanyia wao. Kwa kweli Ramadhani abarikiwe sana. Akasema hasa basi ngoja sasa. Baadaye akamalizia sana, na mimi nimefarijika sana ili swala kuona tunalimaliza. Ndio alipomwambia katibu, bwana ngoja sasa niwatafute ili tuweze kufanya nini, kupanga muda gani tukutane. Akakata simu ile. Ndio Sasa akafanya mawasiliano na baada kama ya dakika 10 na 10 15 hivi, yule mfanyabiashara ndipo arudi kupiga simu kwenye ile simu ya nani, ya katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara. Akapokea, akaweka loudspeaker ile ile, akamwambia bwana, nimeshawasiliana nao, yani wamefurahi sana, kwanza hawakuamini. Kwa hiyo tumekubaliana leo saa 9 mje na Ramadhani huku tukutanie huku ofisini kwangu. Sawa sawa, tukakubaliana. Sasa basi Ramadhani, nafikiri tumesikia. Nikasema nimesikia. Ndio hapo sasa katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara tukaagana naye, nikamwambia basi ngoja mimi niende dukani. Kwa hata polisi nisikupita tena kwa OCD, nikaja dukani kwangu hapa nimekaa. Nilivyokaa, ilivyofika saa 1 saa 9 kamili kama alivyoniambia, kama na dakika 10, yule nani katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara akanipigia simu. Akaniambia bwana Ramadhani uko dukani? Nikamwambia niko dukani. Akaniambia sasa wale tayari mfanyabiashara amenipigia simu, kwa hiyo natakiwa twende kwa ofisini kwake. Nikamwambia tunakutana wapi sasa? Akasema tukutane hapo Toto, kuna hii sheri iko hapa. Halafu basi baada ya hapo sasa, kwa sababu nilivyoambiwa saa 9 ile, kwa hiyo nilichokifanya na mimi nitafuta vijana hao watatu wa kwangu, nikamwambia jameni, kuna kikao kinataka kufanyika, lakini kwa sababu wale watu siwaamini, ninaomba nikashinda nao na maana siku hiyo hapo. Nikamwambia nitakaponipigia twende kwa saa 9 ile, naomba nyinyi mnifate kwa nyuma, kwa yani tunako kwenda nyumba tutakayoingia, nyinyi mbaki na yeye mtakuwa mmeiona, mbaki pale nje, mkae pale, lakini tutapeana ishara. Mimi simu yangu nitatoa sauti kwa kila baada ya dakika 10 mwe mnanipigia simu, nikiwa salama mimi nitakuwa nakata. Kila muda dakika 10 mpige simu, mkiona mmepiga simu nusu saa ipokelewi, aidha simu imezimwa, basi mjue siko mahali salama. Watu wawili mbaki hapo hapo, msitoke. Mmoja kati yenu aende kituo cha polisi akaripoti, halafu muwalete askari hapa nilipoingizwa na katibu. Kwa nadhani nitapatikana kweli. Tukaongozana na katibu na wale vijana wangu, tunafika tukaenda mpaka moja kwa moja Mnazi Mmoja. Tulifika Mnazi Mmoja pale Lumumba hapa karibu na benki ya CRDB. Tulivyofika pale kuna jengo moja pale liko pale refu, sio na shirika gani lile, tukapanda gorofa ya 9. Ndio tulipoenda kukutana na huyo mfanyabiashara maarufu hapa nchini mmoja wapo. Sasa kwa sababu alikuwa ameniambia ni watatu, nikamkuta kwa peke yake. Akatukaribisha mimi na katibu tukaingia ofisini kwake. Tulipoingia ofisini kwake, yeye alikuwa hanifahamu na mimi nilikuwa sifai nini, simfahamu. Ndio tuliposalimia akajitambulisha, akanipa pole sana kwa mkasa alikuwa amenipata na nini, nikamwambia asante na shukuru. Ndio alipoanza mazungumzo akasema, bwana, zile taarifa nilizokuambia ni kama alivyokuambia. Wakatuomba kwamba jameni, na wenzangu wawili tuko watatu, umeona, wakatuomba kwamba jameni, tunaomba mfanye kila njia mumtafute yule mfanyabiashara Ramadhani Hamisi Ntunzwe ambaye alitoa kero yake siku ile kwa waziri mkuu, sisi tukae naye kikao tuweze kumlipa pesa yake kwa njia ya siri. Nikamwambia haina shida, mimi niko tayari. Kwa hiyo Ramadhani uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Sasa baada ya kuzungumza sasa na wale wafanyabiashara wa sasa, nikawa na shauku ni wajue katika hao wafanyabiashara wawili wakubwa waliobakia. Sasa lengo langu nataka niangalie ni yule mfanyabiashara huyu ambaye kwenye hii barua ambayo alikuwa anafanya mazungumzo aliyofanya njama hizo na nini. Ikabidi sasa baadaye sasa yule mfanyabiashara akasema kwamba sasa ngoja niwapigie simu. Akawapigia, lakini yeye hakuweka round speaker. Mimi tuko pale na katibu akaongea nao, alipomaliza akamwambia bwana, tumekubaliana nao. Siku ilikuwa ni Jumatano. Nimewaambia, yani wamefurahi sana, hawakuamini. Kwa hiyo bwana, tumepanga Ijumaa saa 1 kamili tukutane pale, kuna pale pale Lumumba, pembeni yake kuna hoteli iko pale. Kwa hiyo wamepanga tukutanie kwenye ile hoteli Ijumaa saa 1. Ilivyofika Ijumaa majira ya saa 5 niko hapa hapa dukani kwangu. Ikabidi katibu yule akanipigia simu akamwambia, bwana Ramadhani, kile kikao chetu leo saa 1 hakitofanyika. Yule mfanyabiashara amenipigia simu anasema kwamba kichwa kinamsumbua sana kwa sababu ana tatizo la kichwa, ameenda kuonana na daktari wake Muhimbili. Kwa hiyo hata na yeye amepigiwa simu, wamesema leo Ijumaa atakuwa na wanaudhuru, kwa hiyo wanaomba kikao kifanyike Jumamosi saa muda ule wa saa 1. Nikamwambia ina shida. Jumamosi ikafika. Ilipofika nimeshinda hapa sikutoka, na nikaandaa tena wale vijana wangu wangapi? Watatu. Sasa kweli ilivyofika ile saa 1 katibu akanipigia simu, Ramadhani uko dukani? Nikamwambia niko dukani. Akasema sasa bana, tayari wameshanipigia simu wanatusubiri twende. Nikamwambia basi tukutane wapi? Akaniambia tukutane pale pale Sheli. Ikabidi sasa na wale vijana watatu nikachukua pesa ya kutosha nikawapa. Nikamwambia sasa tunaenda kwenye kile kikao. Kwa hiyo ninachowaombeni hii pesa nao hapa ni kwa ajili ya tahadhari. Tunaweza tukafika pale wakahitaji kunipakia kwenye gari kama kile kilichofanyika siku ile nimepigiwa simu. Sasa wakiniingiza kwenye gari siwezi kukataa. Kwa hiyo cha kufanya ni gari nitakao kuwa nimeingia tu, walikuwa na kalamu na kila mtu na karatasi. Jitahidini muiandike namba. Mkishaiandika namba, halafu sasa mchukue pikipiki bodaboda, mtufuatilie kwa nyuma wao bila kujua. Umeelewa? Nikamwambia sawa sawa, tukakubaliana. Tukafika pale na katibu, wale walipokuja na wao watu wangu, kwa sababu yeye hawajui wala walikuwa hawakai mbali na sisi. Sisi tumesimama chini ya lile jengo tunamsubiri mfanya biashara, wao wako ng'ambo ya pili ya barabara pale wamekaa watatu, na wao kama wana mambo yao. Akaja na gari yake. Alipofika na gari yake Ikabidi akasemaje kwamba jameni, ule mkutano nataka kuufanyia hapa kwenye hiyo hoteli, sasa hivi hatutofanyia hapo, wasema hapa sio pazuri. Kwa hiyo wameandaa hoteli nyingine huku Posta. Kwa hiyo wanatusubiri kule, walishafika wanatusubiri sisi. Kwa hiyo tuendeni. Kweli ndio tulipofanya nini? Mimi na katibu tukaingia kwenye ile gari ya yule mfanyabiashara tulioenda nayo kule Posta. Wakawa namba zake ni hizi hapa. Sasa tukaingia mimi na katibu, tulivyofika Posta kule tuliingia kwenye jengo moja hivi, alivyopaki gari yake pale nje. Nikaangalia pale juu maandishi, nikaona imeandikwa Tifa Diamond Hotel. Basi alichokifanya akapiga simu. Alipopiga simu akamwambia jameni, tumeshafika tuko hapa chini. Wakamjibu akamwambia pandeni gorofa ya 9 tuko huku tunawasubiri. Baada ya hapo sasa kilichokuja kutokea, tulivyopanda gorofa ya 9 tulifika kule. Tulipofika pale kabidi tulikuwa na sehemu tukawa tumekaa ili kwa ajili ya kufanyia mkutano. Sasa tatizo kule gorofa ya 9 kukawa kuna watu wanakunywa vinywaji, kuna muziki unapigwa, kuna kelele. Sasa ikaonekana pale sisi kikao chetu hatuwezi kuelewana. Akasema kwamba jameni, twende tukafanyie kikao chetu kule gorofa ya kwanza hotelini, ndio tutaelewana vizuri. Kwa hiyo tukarudi tukaingia kwenye gorofa, tukaingia kwenye nini, kwenye lift, tukashuka gorofa ya kwanza. Sasa kilichoanza kunipa mashaka, kule juu tumemkuta yuko na maafisa zaidi ya wanne. Tulivyoshuka huko chini kuja kumfanya mazungumzo, akashuka mmoja tu, wale wengine wakabaki kule juu. Sasa nikutana tukakuta kuna sehemu kabisa imeandaliwa kwa ajili ya kufanyia nini kikao hicho. Tukafika pale tukakaa. Tulivyokaa, mmoja wa wale wawakilishi ambao alijitambulisha kwa jina la Maro. Unaona? Sasa kilichonitia mashaka, akainuka. Pale tumekaa wote. Kulikuwa kuna wahudumu wawili. Akawapitia wale pale walikuwa wamesimama, akaingia nao ndani. Kitendo cha kuingia nao ndani kwa kweli kilinitia mashaka. Nikajua sasa hapa, pamoja na kwamba nimeambiwa ni kikao cha kuja kulipa pesa yangu kwa njia ya siri, lakini pia na kifo kiko mbele yangu, kwa sababu kitendo cha kuinuka kuwaita wale wahudumu kwenda nao kule ndani, kwa sababu wakati tunakuja mlengo hajulikani ni nani. Ninadhani anaweza kawa ameenda kuwaonyesha bwana mtu mwenyewe amevaa nguo aina fulani. Kwa pale nikasema hasa cha msingi hapa itabidi nijihadhari nisile chakula chochote kile wala kinywaji chochote pale. Kweli akaongea nao kama dakika 10 15 hivi akarudi. Wakati anarudi na wale wahudumu sasa kama dakika 2 wakamfuata kwa nyuma. Akasema kwamba bwana, kila mtu aagiza anachokitaka. Basi aliposema aagiza kinachokitaka, na wale mabinti wakawa wamefika. Mmoja akaja na akaunta yake buku alikuwa nao na kalamu, anataka nimpe oda. Ananiambia mzee, tukuletee nini? Yule mwingine akawa anatafuta oda kwa wale wengine. Mimi nikamwambia sihitaji kitu chochote kile. Akasema bwana, hata kinywaji. Nikamwambia hata kinywaji sitaki. Maji ya kunywa nikamwambia sihitaji kitu chochote kile. Basi niliona nilivyomwambia vile mhudumu akaona kama vile amenyongonyea, alikuwa ni wa kike. Basi akabidi aondoke. Alivyoondoka akafika anapita kuingia mkule ndani kule kule. Sasa yule mwingine naye yeye aliyobakia wakampa oda wote, akaenda akawaletea vile walivyokuwa wameagiza. Wakala walivyokula wamemaliza, sasa tukaanza sasa ule mkutano. Tulivyoanza ule mkutano umekwenda. Sasa yule mfanyabiashara ndo akafungua sasa nini ule mkutano, akaambia bwana, yule Ramadhani kazi mlionituma Ramadhani ndo huyu hapa, tumeshaongea naye hana shida na nini. Akasamalize alivyoweza. Baadaye sasa akafunguka, kujitambulisha kwa jina la Mr. Maro, akasema na yeye lakini bado mgeni ndo amekuja, yuko nani, ni meneja mkoa wa Ilala hapa gerezani. Umeona, lakini sasa yeye ndo anawakilisha wenzake wote wale ambao yuko nao. Tukamwambia sawa, ndo alipoanza kueleza akasema, bwana Ramadhani, sisi tulichowatumia hawa watu, tulichokuwa tunakuomba sisi ni kutaka ile pesa yako iliyoibiwa ya milioni 821 na ile milioni 165, sisi tunataka tukufanye nini? Tukulipe ile pesa kwa njia ya siri ili rais asijue, waziri mkuu asifanye nini, asifahamu, kwa sababu sakata ukileta madai na yenyewe yale nayo mauzo yako ya duka kweli, yani ile sakata litakuwa kubwa kushinda hata wale wa custom. Alipokubali sasa, nikamwambia sasa mimi niko tayari kulipa pesa hizo, lakini sasa nataka nikahoji sasa mambo matatu. Nikaambia sihitaji kulipa pesa ambayo inaweza kaniletea shida mimi aidha nyinyi. Kwanza na kwa sababu niliniambia mwahusisha wafanyabiashara watatu wakubwa hapa nchini. Mmoja kweli nimeenda ofisini kwake na leo tuko naye hapa. Hawa wawili sijawaona. Sikupata majibu. Umeelewa? Sasa shauku yangu nataka niangalie katika wale wawili na huyu ambaye alisachorwa ambaye nikuonyesha ile barua ya kwanza na yeye yumo kwenye kundi hilo. Lakini wale wawili sikujua ni nani na nani. Ndio nikamwambia hasa haya pia nataka nijue. Mimi naamini katika wafanyabiashara watatu wakubwa hapa nchini. Kwa hii pesa nayoidai mimi ya milioni 986 na mauzo ya duka na nini na fidia, Na hata kama ikiwa ni bilioni 1.5, hata mmoja kati, acha watu watatu, hata mmoja kati yao ana uwezo wa kuilipa. Lakini sasa nataka nijue akinilipa hiyo fedha yeye anafaidika na nini kwenye hii issue? Wakasema bwana wewe cha msingi wewe angalia tu mnato umepata nini haki yako. Nikamwambia pamoja na kuangalia haki yangu, kwa sababu tayari mimi katika nchi hii nilishaonekana kwamba mimi ni mzalendo, ni mfanyabiashara ambaye ni mzalendo. Niliweza kukataa kutoa rushwa ya milioni 2, nikakubali mzigo ukamatwe na uziwiliwe miaka 3, na nilikataa kutoa ile pesa maana nisipate hasara mimi wala serikali isipate hasara. Sasa huoni kama mtu nilikataa kutoa rushwa ya milioni 2 naweza nikasababisha nikaingia kwenye rushwa kubwa sana hii ya milioni 986, kwa sababu tayari hawa wafanya biashara yeye atakayekuwa amezilipa, aidha wamezichanga zote, wote wamezilipa wao, umenelewa? Huoni kama naweza kusababishia serikali ambayo nilionyesha uzalendo mzuri kuingiza hasara ya mabilioni ya fedha, kwa sababu wanaweza kawa wanaleta labda mtu ameleta container 50, halafu yeye analipa ushuru container 5, 45 zinapita bila kulipia ushuru, anafidia lile nini deni lake. Sasa na hilo zoezi linaweza kaenda hata miaka 3, nitakuwa nimeitia hasara serikali kiasi gani? Ndio maana nataka tufanye kitu ambacho kisilete madhara. Baada ya kuliuliza hilo hawakujibu. Nikauliza kitu cha pili, nikaambia pili, nataka nijue kitu ambacho nataka mnisaidie. Hii pesa mkinipa milioni 986 ni pesa nyingi sana. Na mtakaponipa hii pesa, kweli mtanipa hii pesa, mtanipakia kwenye gari ya huyu mfanya biashara, mtanipeleka mpaka nyumbani kwangu. Sinahitaji labda kesho nipeleke benki. Nitakapoipeleka benki, mimi sina benki ya kwangu, nasema nitaiweka hizi fedha. Lazima nizipeleke benki. Nitakapopeleka benki, kwa serikali sasa hivi tulionayo iko makini sana na imesimama vizuri. Watahitaji hata meneja wa benki ile atahitaji kujua kwamba hii fedha mimi nimeitoa wapi, aidha nimeuza kitu gani. Utajikuta mimi nyumba yangu ya Kariakoo sijaiuza, labda kwa nyumba yangu ya Ilala sijauza, labda na nyumba Temeke au Mbagala wapi, hakuna nyumba niliyouza hata moja. Bora kuna kitu ambacho ningekuwa nimeuza hata nyumba yangu, hata nyumba nazo zimiliki, ningeonyesha labda hati kwamba jamani ni kitu yangu niliuza. Sasa serikali nitakuja niambie nini? Umeona nilivyowaambia hicho bwana, hapo jibu likawa gumu kidogo. Nikahoji kitu cha tatu, nikaambia sasa nataka nijue tena kitu kingine. Huoni kwamba hii pesa mnataka kunilipa kwa njia ya siri, mnaweza mkanilipa pesa alafu na kifo hapo hapo kikanipata? Umeelewa? Nikamwambia kwa sababu fikiria, mtakapo nilipa hii pesa milioni 986, si mtanibeba na gari yenu, mtanipeleka nyumbani, mtanishusha. Nikifika nyumbani mkiondoka dakika 5, na imani lazima majambazi watanifuata, watapiga hodi. Bwana kuna tena wanataja na kiwango, bwana kuna kiwango fulani umelipa tunakiomba. Na mimi sitobisha nitachukua ni wapi? Nikisha wakabidhi hawajanipiga risasi. Sasa ninachokiambia nini? Nikamwambia sasa mimi ninachoona njia sahihi ambayo ni salama kwangu ni maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hii pesa yangu sio uchawi. Uchawi ndio unafichwa. Hata Watanzania wakijua, aidha wezi wakijua, mtu yote akijua, mimi naona haina shaka yoyote ile. Sababu hata duka langu siku linafungwa tarehe 10 mwezi wa 6 lilifungwa mchana kweupe. Wakati nafunguliwa tarehe 22 mwezi wa 11 lilifunguliwa mchana kweupe. Tena na watu wanafanya nini? Wanashuhudia. Basi naambia kwa kweli na sasa baada ya hapo sasa wote tukafikia mwafaka. Wakasema sasa bana, hili swala naona tufunge kikao, wewe tukupe nafasi ya kujifikiria, kajifikirie, lakini sisi tuko tayari kukulipa pesa hiyo. Kwa hiyo tukutane siku hiyo ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 6 2019. Nasema sasa tukakubaliana tukutane tarehe 17 ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa 4, umeelewa, muda kama ule ule. Sasa wakanibeba kwenye gari ile ambayo nimeonyesha hizi plate number, wakanirudisha. Tukaja tena tuko wangapi? Watatu. Mimi, yule mfanya biashara anaendesha mwenyewe hiyo gari, na katibu na mimi. Walivyofika hapa kikao kimalizika kwenye saa 6:30. Nikagonga, wakanifungulia, nikaingia ndani, wao wakaondoka na gari yao. Baada ya muda na mimi nikarudi, nikafungua mlango ule mdogo, nikawafungulia wale watu ambao wanafanya nini? Wanatufuatilia. Kwa hiyo nikawaelezea kile kilichokuwa kimetokea. Sasa ilivyo sasa, asubuhi tumeamka Jumapili kwenye majira ya saa 4, nikampigia simu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda, nilikuwa na namba yake. Kwa sababu kwa nini nilimpigia simu? Wakati wa kikao cha waziri mkuu, yeye ndio alipewa maagizo na waziri mkuu asimamie mambo yangu yote na kukatiwa umeme na hakikisha anasimamia, kwa sababu yeye ndio kamati ya ulinzi na usalama. Sasa nikaona hasa kwa sababu alipewa maagizo yangu na waziri mkuu, nikampigia simu Makonda. Iliita kama safari na hakupokea. Nikakaa mchana nikampigia tena simu hakupokea. Jioni nikapiga simu hakupokea, nikalala. Jumapili hiyo. Jumatatu nimeamka asubuhi nikampigia tena simu kama mara 4 hakupokea. Baada ya kuona hakupokea, nilichokifanya nikaandika message. Nikamwambia mimi naitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe, mfanyabiashara wa Huru na Kongo, yule ambaye alikabidhiwa maagizo na waziri mkuu, na kuomba kama unaona hiyo simu nayoita ni ya kwangu mimi, naomba upokee, nina issue muhimu sana, kuna kitu kimejitokeza baina ya mimi, kwa naomba uniambie wapi, au ukiona hii message naomba uniambie nikukute wapi ili niweze kukuelezea.
Sasa nilivyomtumia message pia haikurudisha majibu. Basi nikakaa kimya, ili usiku umeingia tulivyolala. Sasa Jumanne imefika. Iliyofika nilichokifanya hasa, wakaanza kutafuta mawasiliano ya mimi na wao juu ya kikao kile. Kwa nilichokifanya kama hasa kikao kwa sababu kimeshakuwa sio salama kwangu. Kwa niliamua kuzima simu zangu nisiwe na mawasiliano na mtu yoyote yule na nisijihusishe tena kwenye kikao ambacho naona kinahatarisha maisha yangu kulingana na kile kilichojitokeza, mabindi wahudumu kuitwa kwenda kuongea afu na kuja kuombwa nani bili ile. Kwa kweli niliachana na kile kikao kwa ile tarehe 17 kikao tena hakikufanyika. Na nilishindwa kwenda kuripoti kituo cha polisi Msimbazi hizi taarifa. Niliona kwamba nikizipeleka kuripoti kituo cha polisi Msimbazi kwamba msaada hicho kikao cha Jumanne hakitozaa matunda. Na ndio maana ili upate ushahidi, hebu fikiria ile kesi iliyofunguliwa ya watu walio mali milioni 980 na kidogo imeibiwa mpaka hivi tunavyoongea haijapelekwa mahakamani, na walikuwa na mawasiliano. Kwa nikaona kwamba nikienda kuwaambia tayari natoka tu pale, wao wanaenda kufanya nini, wanawapigia simu. Nikaona hasa ni bora nikae tu kimya, nikakaa kimya. Busara niliyoitumia sasa, nilimwandikia barua duka langu lilipofungwa, nikawa nimeomba kulipwa milioni 821, nikawa nimeomba kulipwa ile milioni 165 ya mzigo ulioharibiwa, nikawa nimeomba kulipwa milioni 3,800,000 ya zile katoni 5 na ile CCTV kamera iliyofanya nini, iliyoibiwa. Nikawa nimeomba kwamba nilipwe mauzo ya miezi 6 iliyofungwa duka langu, na sikuandika kwamba kiasi gani kwa siku, kwa kuwa tayari wa rais alikuwa alishatoa maelekezo kwamba wao ni wataalamu wa hesabu na nini, basi wao wangejua. Baada ya kuiandika barua kuifikisha ofisini kwake tarehe 22, ilipokelewa pale Masijara. Baada ya kupokelewa, mimi nikarudi, wao kopi ya kwao wakabaki na mimi kopi nikaja nayo. Tarehe 24 mwezi wa 6 2019 makao makuu ndo tulipoonana na kamishna mkuu Bwana Edwin Paulo Muhede ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake nikajitambulisha, nikamwambia bwana, mimi ndo naitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe, ndo yule mfanyabiashara. Kuna barua nilileta hapa tarehe 22, sasa sijui kama ilishakufikia. Akasema ndio, barua ilishanifikia, iko ofisini kwangu, na akaitoa kweli, na mimi nikafanya nini, nikaiona. Baada ya hapo akasema sasa bwana, mimi mwenyewe ndo sasa hivi kamishna mkuu nimeteuliwa na rais, na katika majukumu niliyokabidhiwa na rais ni pamoja na swala lako, nihakikishe unalipwa fidia. Nikaambia nashukuru sana kwa utendaji mzuri wa rais uliotukuka, kwa sababu amekuwa ni mtetezi wa wanyonge ambaye hapendi mwananchi yoyote yule aonewe wakati ana haki zake. Basi nilimshukuru sana. Nilipoyatamka hapo hayo maneno, alisema naye ngoja nimpigie simu naibu kamishna wangu aje hapa nikukabidhishe kwake, kwa sababu yeye ni mwenyeji afu ni mzoefu. Basi alimpigia simu. Baada ya kumpigia simu akaja. Alipofika pale ikabidi sasa tukawa tuko watatu. Akamtambulisha, akamwambia bwana, huyu ndio yule mfanyabiashara Ramadhani Hamisi Ntunzwe. Kwa hiyo sasa ninachokuomba, naomba mshirikiane naye. Kuna barua hii hapa nakukabidhi, naomba ushirikiane naye mfanye hesabu pamoja ili tuweze kumaliza mgogoro huu ambao umetolewa agizo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule kamishna alijitambulisha kwa jina la Msafiri Lameck Mbibo. Basi na yeye akasema sasa bwana Ramadhani, naomba na mimi nikupeleke ofisini kwangu nikakukabidhishe kwa PS wangu. Nikisha kukabidhisha pale, ina maana unapokuja kuwasiliana na mimi usipate shida yote ya kuniona. Nikaambia sawa. Kwa hiyo tuliinuka mimi na yeye tukaongozana naye mpaka ofisini kwake. Tulipofika ofisini kwake pale akanikabidhisha kwa, akamtambulisha yule PS, akamwambia bwana, wewe unaitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe, naomba kija hapa umpe ushirikiano wa kuweza kufanya nini, kuona naye na issue naye. Akasema sawa. Yule tena PS ikabidi akaniambia sasa Ramadhani, ngoja nikupe na namba zangu ili tuwe tunawasiliana. Akanipa na namba zake na mimi nikampa namba zangu. Nikatoka, nilivyotoka nikarudi. Hiyo tarehe 24 mwezi wa 6 2019. Nilikaa, ilipofika tarehe 2 mwezi wa 7 nikaenda kuonana na naibu kamishna mkuu. Nilipofika ofisini kwake nikamwambia bwana, nimekuja kujua kinachoendelea juu ya barua yangu. Akaniambia we nenda, nitakupa uje tuonane tarehe 16 mwezi wa 7. Tarehe 16 mwezi wa 7 nikawa nimefika tena makao makuu, nikaenda kwa naibu kamishna mkuu ofisini kwake. Nilipofika pale nikamkuta yuko na watu wawili ambao alitambulisha. Baada ya utambulisho nikamkuta yupo na meneja mkoa wa Ilala.
Basi nilivyofika pale ni yule akasema, lakini yule naibu kamishina mkuu bado mgeni. Basi ndo alipoomba kwamba kwanza niwaelezee kilichokuwa kimetokea kuanzia kukamatwa kwa mzigo mpaka kuja duka kufungwa mpaka tulipoishia kufikia hatua ya waziri mkuu na rais. Nikawaelezea mwanzo mpaka mwisho vile nilivyokuwa naelezea huko chini. Baada ya hapo yeye mwenyewe kamishina akasema kwa kweli kwa nchi za Kiafrika tutapoteza story nzuri sana ya Ramadhani, itakiwa ikae kwenye kumbukumbu, kwa sababu ingekuwa wenzetu wazungu story ya Ramadhani ukisikia inatosha kutengeneza sinema kabisa, bado ambayo ungeongeza tu vionjo vidogo vidogo. Basi baada ya kusema hayo, basi akatoa maelekezo. Akasema, Bwana Ramadhani, sasa nakukabidhisha na mimi na meneja, naomba uwe na ushirikiano nao, ndio mfanye nao hesabu. Mkishafanya nao hesabu ili tuweze kumaliza swala lako. Nikaambia sawa. Pale pale akawaamuru kwamba wachukue namba zangu za simu. Nikawapa namba zangu za simu na wao wakanipa namba zao za simu. Wakaambia kila hatua atakao mnafikia wao nanijulisha na mimi nashirikiana nao. Hata kama ikiwa siku ya Jumapili, Jumamosi wakanipigia simu mimi niende. Nikaambia sawa, haina shida. Sasa wakati wakainuka sasa tumemaliza kikao. Wakati wameinuka mimi nikanyosha mkono nikaambia Mheshimiwa Naibu Kamishna Mkuu, mimi sasa nina mazungumzo na wewe ya dakika 2 tu binafsi, tofauti na hiki kikao tulichokuwa nacho. Kaniambia sawa. Wao wakatoka, mimi nikabaki na naibu kamishna mkuu. Nikabidi nimwambie ukweli. Nikamwambia naibu kamishna mkuu, hili swala ukishindwa kulisimamia wewe mwenyewe kama ulivyoelekezwa na kamishna mkuu, kwa huku chini ulikolileta halitozaa matunda na hatutofikia mwisho wala halitoleta mafanikio na pesa zangu sintokuja kulipwa. Akaniuliza kwa nini? Nikaambia tayari huku chini kuna kitu kimejificha ambacho wewe hukijui. Kwa hiyo leo naomba nikwambie, hawa uliowakabidhi kwa huyu meneja nani wa mkoa wa Ilala na wenzake tayari washataka kunilipa pesa hizi kwa njia ya siri kwa kupitia wafanyabiashara watatu hapa nchini. Nikamuelezea sakata lote kama nilivyokwisha lielezea. Nilivyomwambia hayo akasema kumbe liko hivyo. Nikamwambia niko hivyo. Na nikamwambia ili uamini tayari ina maana kwamba ulionikabidhisha tayari katika kulipa hiyo pesa ya siri tayari na kifo tayari nimeshaona kinaniwinda kulingana na mazingira yaliyotokeza pale hotelini na nini. Baada ya kuzungumza hivyo akasema basi haina shida, hebu ngoja tuwaone. Kwa hiyo siku tulikuwa tumekubaliana kwamba tukutane tarehe 30 mwezi wa 7, ripoti ikiwa imefanya nini, imekamilika. Kweli nimekaa tarehe 4 mwezi wa 9 niko dukani hapa nafanya kazi wangu. Niliona jopo la watu wanne wakafika dukani kwangu wakiwa wameongozwa na meneja mkoa wa Ilala. Nikawakaribisha, tulikaa chumba hichi hapa cha pili hichi hapa. Nikachukua viti nikawapa. Baada ya kuwapa nani, yule meneja mkoa wa Ilala akajitambulisha, akamwambia Bwana Ramadhani, mimi huu ugeni ni wa kwako. Hawa wamefika ofisini kwangu, hata ugeni uliosababisha niwalete hapa kwako sijui kwamba wanataka nini. Wamefika ofisini kwangu, kaniambia bwana, sisi tuna shida na mfanyabiashara wako Ramadhani Hamisi Ntunzwe, unajua duka lake lilipo? Akasema napajua. Akasema tupeleke. Kwa hiyo nimewaleta wasikilize labda kilichowaleta. Kaambia haya, karibuni. Ndio kila mmoja akaanza kujitambulisha kwa jina lake na cheo chake. Walikuwa wanaume watatu, mwanamke mmoja. Wakaomba kwanza, sasa kila mtu alikuwa na dairi lake anaandika. Wakaomba sasa, walichoniomba kaomba niwahadisie tukio lote kuanzia kukamatwa mzigo mpaka kufikia hatua ya maamuzi yaliyofikia waziri mkuu na rais. Nikaongea kila kitu kama nilivyokwisha waelezea, nikamaliza. Ilikuwa siku hiyo majira ya saa 6 walipofika hapa mpaka saa 10 nikawa nimeweza kuwaelezea tukio zima. Baada ya hapo sasa wakaomba, nikazungusha tena, wakaangalia mwanzo mpaka mwisho. Walipomaliza wakaniambia sasa bwana, sisi tunaenda, tutakapokuwa tayari tumemaliza kazi yako tutakupigia simu uje. Nikamwambia sawa. Na kweli tarehe 19 wakanipigia simu mwezi wa 9. Wakaniambia bwana Ramadhani, tunakuomba kesho saa 4. Nikamwambia sawa. Ikabidi kweli tarehe 19 hiyo nikaondoka. Nilipofika pale nikakaa pale mapokezi, nilikaa kuanzia saa 4 mpaka saa 7:15 ndio nikapigiwa simu. Wale kina dada wanakuwa pale mapokezi wakaniambia, Rama, kuna simu yako, tunaomba upande kule kwa naibu kamishna unahitajika. Nikapanda kule juu, nilipofika pale kwa PS wake nikakaa mapokezi pale. Baada ya kukaa pale niliona aliingia mtu wa kwanza, wa pili, wakaingia watu wanane. Walivyoingia watu wanane kwa saa 7 kasoro kama dakika 15. Walifanya mkutano wao kuanzia hiyo saa 7 dakika 15 mpaka saa 10 kasoro dakika 15 ndo wananiruhusu na mimi niingie ndani. Nikaingia mle ndani. Nilipoingia mle ndani wale nane waliopita pale kufika pale na naibu kamishna kwa jumla watu 9. Nikakaa kwenye kiti nikawasalimia, nikakaa kwenye kiti, naibu kamishna mkuu akanitambulisha, akamwambia Bwana Ramadhani, hili jopo lote tunaloliona hapa kwa sababu ni vitengo mbalimbali na nini. Akasema kwamba lakini hawa watatu katika wale waliokuja hapa sasa wenyewe watatu nafikiri unafahamiana nao walifika kwako. Nikasema ndio, lakini wale watano ndio nilikuwa sifahamiane nao. Basi kila mtu alijitambulisha kwa jina lake na cheo chake. Baada ya kujitambulisha na mimi nikajitambulisha, Ndio naibu kamishina mkuu akasema kwamba Ramadhani, sasa leo inatakiwa sasa ripoti yako sasa leo ndio natakiwa usomewe ripoti yako. Akamteua sasa kati yao asome hii ripoti ya tarehe 20 mwezi wa 9 2019. Akabidi akaisoma. Nikaambia sasa cha msingi tu nachokiomba, kwa kuwa hii ripoti mlionisomea haihusiani na wala hii ripoti haihusiani na agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nikaambia labda niwakumbushe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimwambia kamishina mkuu, General Kamishina mkuu kwamba mgafanye hesabu kwa sababu nyinyi ni wataalamu wa hesabu, mumlipe fidia Bwana Ramadhani ya muda mliozuia miaka yake mitatu mzigo, ina maana pamoja na hasara nilizozipata. Sasa hata kwenye maagizo ya rais haipo. Basi nikawaomba nikamwambia hasa jameni, kwa kuwa cha kwanza kwanza naombeni na mimi hii kopi ya ripoti niwe nayo. Wakaitoa kopi wakanikabidhi. Walivyonikabidhi nikamwambia sasa bwana, pia tuweke maazimio. Nyie mweke maazimio kama mlivyokiri kwamba hamna kumbukumbu wala taarifa, mkiri na mimi niweke maazimio yangu. Wao wakakiri kweli na mimi nikaweka maazimio yangu. Mimi nilikuwa na akaunti 5 ambazo 2016 2017 zilikuwa na pesa. Nikamwambia hasa ingekuwa ni mgogoro wa kibenki mngenihusisha, ningewapa akaunti yangu ya ABC, ningewapa Azania nilikuwa na akaunti 2. Hata hiyo nani hata hiyo Access nilikuwa na akaunti 2. Hata hiyo Azania nilikuwa na akaunti 2. Sasa sijui kwamba uliwapa akaunti ipi. Baada ya hapo alichoniomba, niambia Bwana Ramadhani, tunakuomba sana sana sana, hii ripoti tuliyokukabidhi usionyeshe waandishi wa habari wala vyombo vya habari wala rais asione wala waziri mkuu. Na hiyo kauli imekuwa ikitumika, ndio nilichokuwa nahusiwa, na kweli nilitekeleza, nilifanya hivyo. Baada ya hapo sasa kilichokuja kuendelea, ikabidi sasa ikasema sasa sisi tunakuomba kikao kingine tukutane tarehe 24 mwezi wa 9 huo huo, sisi turekebishe hesabu. Tarehe 24 tutakuta tumemaliza kila kitu, tutasaini ripoti yako, malipo yafuate. Nikaambia sawa, nikarudi. Tukawa tumekubaliana tukutane saa 5. Tarehe 24 nilivyoenda, basi kilichokuja kutokea sasa, nilivyofika pale kile kikao kikawa tena hakikufanyika. Nikaambiwa kwamba yule, nikamkuta yule mwanamke ndio yupo mwenyekiti wa kikao kile na wale mwanasheria, na yule mama akaniambia kwamba sasa bwana, akampigia simu sasa yule mwenyekiti akamwambia bwana Ramadhani ameshafika hapa, tulikubali leo tukutane naye, uko wapi? Alikuwa ameweka loudspeaker na mimi nasikia. Yule alichokijibu yule mwenyekiti akasema kwamba bwana sasa hili, kwanza wewe mwenyewe unamwona Ramadhani ana akili kama Waisraeli. Yaani akili yake hana tofauti na taifa la nini? La Israeli. Sasa yule mama hawezi kujibu kitu kwa sababu tayari niko pale na weka loudspeaker. Baada ya hapo akasema sasa yule mama pia ile swala bana naomba tulimalize kwa sababu sie katuangukia, mimi bado na miezi miwili ni staff, nisije nikakosa mafao yangu, ni bora liwaangukie tu waliofanya nini? Waliohusika. Basi akaniambia Ramadhani wewe, baadaye yule mwenyekiti akasema kwamba Ramadhani aende ikiwa tayari tamuita aje afanye nini? Asaini. Nikaambia sawa, nikarudi. Mwezi wa 11 nikampigia simu naibu kamishina mkuu kwa njia ya simu, ambao mazungumzo hayo nilirekodi. Nikamwambia naibu kamishina mkuu, mpaka sasa hivi sijui kinachoendelea, sasa naomba uniambie kinachoendelea. Alichonijibu kwa njia ya simu akasema, Ramadhani, ripoti yako ilishakamilika na tumeshaipeleka Wizara ya Fedha kuiombea kibali tukulipe. Alivyoniambia nikamwambia mmeshapeleka Wizara ya Fedha? Nikamwambia bwana, hebu hapo sasa kidogo umenishtua. Nikamwambia mmepelekaje ripoti Wizara ya Fedha mnilipe ambao sijaiona na sijahusishwa na sijui ninacholipwa ni nini? Hakuna sehemu yote ambayo nimesaini hata kwa dispatch na nini. Baada ya hapo nikasema sasa sikiliza nikwambie. Nikamwambia bwana, nyinyi hamna dhamira ya kunilipa pesa, isipokuwa mlichokiamua, mlichojadiliana nyinyi, mnataka mnilipe kifo. Mmekubaliana kwamba mlikaa mkasema kwamba kulikoni mnilipe ile pesa, itakuwa ni pesa nyingi sana, tafilisiwa mali na kufungwa watafungwa. Sasa ili muwaokoe, mngapanga njama za kuniua, na ndio maana jaribio la kwanza lilifanyikia Tifa Hoteli, na wewe mwenyewe tarehe 16 mwezi wa 7 nilikupa taarifa hizo, umenielewa? Sasa nikwambie ukweli, mimi uwezekano wa kuniua haupo, mimi nitakufa kwa siku zangu mwenyewe. Leo ni miezi 4 sasa toka umeniambia ripoti imeenda Wizara ya Fedha, bado niko salama. Kwa waambie na wenzako kwamba ninachotaka ni kulipwa pesa. Rais hakuagiza mnilipe kifo, alisema mnilipe fidia na hasara mlionisababishia. Umeona? Baada ya kuyazungumza hapo alinyongonyea sana, yani akakosa amani. Baadaye akaniambia sasa, Ramadhani, na kuomba nipe siku 3. Leo nataka niwasiliane naye, halafu Alhamisi au Ijumaa atakupigia simu moja tukutane watu watatu. Nikaambia sawa, nikarudi. Tarehe 24 nikaenda. Nilipofika pale mapokezi, nilichokifanya nikampigia Nikaomba kwenda kuonana na kamishna mkuu pale mapokezi. Wakampigia PS wake, nikaongea naye kwa njia ya simu sasa pale pale mezani. Akaniambia huwezi kuonana na kamishna mkuu, ana kazi maalum na nini, labda siku nyingine. Nikamwambia na issue yangu ni mkazi maalum pia hivyo hivyo. Akanigomea. Walivyonikatalia, nikampigia simu nani PS wa naibu kamishna mkuu yule mama. Nikamwambia bwana, mimi na shida kuonana na kamishna, naibu kamishna mkuu. Akaniambia bwana kamishna mkuu, naibu kamishna mkuu huwezi kuonana naye, kama unataka kuonana naye andika barua. Nikamwambia leo nina miezi 8 nakuja hapa, sikuwahi kuandika barua hata siku moja. Leo ndo niandike barua? Akasema ndio. Nikamwambia hasa mama yangu samani, nielekeze niandike barua, niandikeje barua? Kwa sababu sikuwahi kuandika barua hata siku moja. Umeona? Kwa hiyo nataka niandike barua kwamba akasema sasa nishakwambia huwezi kuonana naye na nini. Nikamwambia sawa mama, nashukuru. Nikakata simu. Baada hapo nilichokifanya nikamwandikia kamishna mkuu message. Nikamwambia mimi naitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe, nilikuandikia barua tarehe 24 nikaifikisha mezani kwako na wewe ukanikabidhisha kwa naibu kamishna mkuu. Tayari leo ilikuwa tarehe 24 ukaniambia nitoe ushirikiano. Mimi nimetoa ushirikiano wa hali na mali kutaka hili swala tulimalize, lakini sioni chochote kinachoendelea. Natoka tarehe 24 mwezi wa 6 na leo tarehe 24 mwezi wa pili, ni miezi 8 sasa, kinachoendelea hakuna. Kwa hiyo nimeamua mimi kwa hiari yangu nirudi kwako tena ili niweze kupata majibu ya swala langu, nalipo au silipo. Baada ya kumwandikia hiyo barua yenyewe, hiyo message, nikaambia toka rais alivyoagiza mpaka leo swala lake naona limefanya nini, limeshindikana. Basi ikabidi alichokijibu baada ya hapo, ikabidi nikakata ile message nikaituma, hakunijibu. Dakika 5 naona dereva wa naibu kamishna akanikuta pale, ananiambia bwana Ramadhani, nimetuma na naibu kamishna mkuu, tunakuomba kesho, yuko tarehe 24, kesho tarehe 25 saa 2 kamili wewe umefika hapa, swala la kwanza litakuwa ni la kwako. Nikaambia sawa. Ameweza kuniambia tu hivyo, basi mara tena nikapigiwa simu na namba ngine, akaniambia bwana Ramadhani, na uzuri zote hizo simu nilikuwa nazirekodi. Nikamwambia bwana Ramadhani, tunaongea na Ramadhani Hamisi Ntunzwe. Nikamwambia ndio, na kuomba sana sana kesho saa 6 wewe umefika hapa kwa ajili ya swala lako. Nikamwambia nashukuru. Nikatoka, nafika Mnazi Mmoja, nikapigiwa simu nyingine. Nakuja tena nimekaribia kufika hapo, nikapigiwa simu nyingine, nikamwambia sawa. Tarehe 25 ndio nikabahatika kukutana na kamishna mkuu na naibu kamishna mkuu, watu watatu. Ndio pale naibu kamishna mkuu akamtambulisha sasa, aka summarize kwa kamishna mkuu, akamwambia bwana, imefikia hatua bwana Ramadhani sasa hata mimi na wewe tena hatuamini juu ya swala lake na nini. Kwa sasa ndio maana alikuja akaniambia maneno mazito sana. Nikaona hasa mimi nikamwambia bwana, ngoja basi mkuu akija tukae watu watatu tuweze kulimaliza hili swala. Alipomaliza kuongea hayo, basi kamishna mkuu akaniambia Ramadhani karibu. Na mimi ndo nikamuelezea sakata lote, vile vikao vyote na kilichofanyika, na nikampa na hiyo taarifa. Ndio nikamwambia na kuna taarifa, nikamwambia mkuu, nyinyi nia ya kunilipa pesa hamna, ila sipokuwa mnataka mnimalize tu mniue. Umeelewa? Kwa sababu mshapanga mkiniua mimi nikisha kufa mtawasalimisha wenzenu, halafu wale sasa watu familia yangu atakapokuja kudai hii fidia, basi nyinyi mtakachokifanya mtawalipa pesa yote ile, kwa sababu hawana interest yote na mali yangu. Sasa uwezekano wa kuniua haupo, nimekuja kwako ili nipate majibu ya mwisho. Sasa ndio naibu kamishna mkuu ndio sasa aliposema kwamba bwana Ramadhani, sasa ndio aliponishtua. Nitegemea kwa sababu yeye ndiye alipewa maagizo na yeye ndio atakiwa alisimamie. Alichokisema akasema, bwana Ramadhani, unajua mtu ukiwa na njaa huwezi kukataa chakula. Hata siku nyingine ukiwa na njaa usikatae nini? Chakula. Nikaambia bwana, sijakuelewa. Maana yake unamaanisha nini? Akasema ile ripoti ya tarehe 20 pamoja kwa kwamba ilikuwa haihusiani na mambo yako wewe na mgogoro na TRA, ilitakiwa uichukue ile milioni 137, ukishaichukua halafu then uandike barua kwamba jameni, kiwango mlichonilipa nimeshachukua, ni sehemu ya deni langu, kwa hiyo kiwango nacho kidai ni hichi na nyinyi mlichonilipa hichi. Nikamwambia kweli. Nikamwambia hasa bwana, sikiliza, mimi kulingana na imani yangu nilionayo siwezi kuchukua fedha haramu, kwa sababu ile milioni 137 haihusiani na mgogoro wangu wala na kitu alichokiagiza nani rais. Na nikamwambia rais kwa nia njema kabisa, kwa upendo alionao kwa Watanzania wanyonge na sio kwa wanyonge, isipokuwa hataki mtu aonewe, aliagiza kwa nia njema. Kwa sasa kilichonileta kwako ni kupata tu jibu kwamba mnanilipa hamnilipa. Akasema bwana Ramadhani, yani akaongeza na mfano wa pili akasema bwana, si kama hivi wewe ni mfanyabiashara, mtu akichukua kama milioni 1 akakupa bwana, hata kama amekupa kimakosa ukaenda, sitabidi ifanyie biashara ndio. Ikipita hata miezi 4 5 akikwambia nirudishie milioni yangu nilikosea, wewe unamrudishia milioni yako, halafu yeye amebaki na nani na unabaki na faida. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia hasa hii issue haihusiani na mambo yangu. Baadaye akasema sasa bwana Ramadhani, hata sisi wenyewe labda nikwambie, wakija hapa watu nao wadai, Huwa tunakaa tunajadiliana nao, tunakubaliana wanalipa kidogo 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 mpaka wanamalize deni. Nikamwambia na mimi shida nilionayo, sikuwa na shida mpaka nilipwe zote. Laiti kama ningewekwa wazi kwenye ripoti ile kwamba bwana unacho hasara yako ni hii ni hii, pesa yangu yote ikaandikwa ikakamilishwa, halafu na fidia ikaonyeshwa labda hiyo milioni 137. Mimi hata kama mngesema bwana leo tunakulipa 50,000 kila baada ya siku mbili tutakuwa tunakupa shilingi 100 200, nilikuwa niko tayari. Lakini ionekane kwanza. Nikamwambia na mimi ninachokidai sitaki kulipwa fidia kabla ya kulipwa mali yangu ambayo ni haki yangu. Na nikamwambia kwanza, nyinyi mkuu, wewe kuwepo, wewe umeteuliwa tu karibuni, hawa wenzako walishaniumiza. Nikamwambia hebu leo mimi familia yangu, dada yangu mpendwa nishampoteza kwa ajili yenu, mke wangu mpaka sasa hivi hawezi, yani alishaathirika kwa ajili yenu, mimi mwenyewe hamjui mlivyoniathiri. Halafu sasa kibaya zaidi, waliofunga duka langu Kenneth Kato, Kenneth Philip Kato na Kisa Abrahamu, yani wao wanaendelea kuwa na neema. Tena mlichokifanya sasa, mmemtoa Dar es Salaam Kenneth, mmempeleka mkoa wa Tanga. Kisa Abrahamu mmempeleka Ruvuma huko ndio mmepeleka. Yani wao wanamnemeka na familia zao, mimi naendelea kuathirika. Nikamwambia kweli mmeniathiri kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nikamwambia sasa basi anyway, naomba uniambie nije lini kuwaona. Akasema Ramadhani, basi nakuomba unipe muda ili swala lako hili nilishughulikie kwa tena. Nikamwambia sasa hivi ni miezi 9 toka rais ametoa maagizo. Sasa umeshindwa kulimaliza. Sasa niambie nikupe muda gani? Lini nije kuwaona? Hakutoa majibu. Akaambia wewe niache tu muda. Nikamwambia hapana, nataka nijue sasa ni lini nije nikuone likiwa tayari. Hakunipa majibu. Baada ya kunipa majibu nikamwambia sawa, nashukuru. Baadaye tutaka kuinuka, akasema sasa bwana Ramadhani ninakuomba kama walivyokuwa wananiomba wale wengine. Akasema kwamba nakuomba hii taarifa isimfikie rais, isimfikie waziri mkuu, wala usivihusishe vyombo vyote vile vya habari. Kwanza hata kama ukiwaambia vyombo vya habari taarifa hizi tayari haziwasaidii kitu chochote kile. Hii pesa ni ya kwako, sio ya kwao. Halafu unaweza kujisababishia nini athari yoyote ile. Nikamwambia sawa, nashukuru, sintowaambia. Nitakaa kimya. Na hilo imekuwa ni kero, ni kero, ni kero sana kwangu. Yaani nyinyi vyombo vya habari kuwafahamisha hizo taarifa. Na kweli kwa kuwa nilijua tutalimaliza, nilikaa kimya. Lakini sasa kufikia hatua kupata kauli ya nani kamishna mkuu ambao haina matumaini sasa yoyote yale, pamoja na kupewa agizo na rais, nikaona sasa hasina njia nyingine. Mimi uwezekano wa kumuona rais sina, uwezekano wa kusema nitaenda nikaonane na waziri mkuu ni mgumu. Nikaona sasa njia sahihi ni kuwaita nyinyi waandishi wa habari ili muweze kunifikishia kilio changu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu. Ndio ninachokitaka sasa, kilio changu, ili na yeye kwa sababu ni mtendaji wa serikali na mambo mengi, anakabiliwa na mambo mengi. Saa nyingine toka siku ile ametangaza, ametoa amri hiyo, inawezekana alishasahau. Yeye anajua labda nishalipwa kwa sababu hajawahi kusikia malalamiko sehemu yote ile na nini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.